JA Podcast Online TV.
Bwana, mambo vipi? Hapa nimekutana na mnyama kutoka Leopard. Mnyamwezi vipi?
Fresh kaka, mzima.
Ududu?
Unyama.
Shega?
Mizuka kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Konde Boy.
Konde Boy. Harmonize. Unaweza kuambia mashabiki zako nini ambao wanakufuatilia kwenye mambo yako ambao unaweza kuifanya? Kwa hiyo unafanya mambo gani?
Mimi cha kwanza mimi ni mcheza mpira.
Mcheza mpira?
Yeah.
Unacheza kwenye timu gani?
Timu kubwa hapa KC kabisa, Leopard.
Leopard. Oh. Vipi, unaweza kuambia mashabiki zako kitu gani ambacho wanaweza kusababisha wakakufuatilia zaidi sana?
Mimi cha kwanza nitahitaji kwanza support zao. Kwa sababu support ndio kitu kizuri kwa mtu na support ndio inatuma mtu naye anaweka kile bidii kuonesha mashabiki zake kwa kitu anachomsupport.
Kwa hiyo unacheza namba gani?
Mimi nacheza namba 7 na namba 11.
Namba 7, 11. Kwa hiyo fimbo nani? Oh. Leopard ndo timu ambayo inaweza kuwakilisha state yetu ya Kansas City, Missouri.
Kwa sasa kwa hizi misimu kwa sasa ni Leopard ndo timu kubwa kabisa.
Leopard ndo timu kubwa. Oh, kutokana na kazi yako ya soka, ushawahi kufanya FA gani ama ushawahi kuachia miracle gani na kitu gani ambacho ushawahi kukiwakilisha mpaka Ebembe ikakukubali kabisa, ni kitu gani?
Cha kwanza mimi nitakuwa mwazi. Kwa kweli kwenye timu ya Leopard sijawa na chance nyingi sana za kucheza mechi nyingi. Kuna baadhi za game nacheza na nina perform vizuri, kuna zingine na perform vibaya.
Bwana, hapa nimekutana na mnyama Konde Boy, amesema kwamba eti ametokea kwenye timu ya Leopard lakini hajawahi kuperform mechi nyingi sana, lakini kuna moja ambazo ashawahi kuperform lakini huenda zikaja vizuri ama vibaya, lakini anahakikisha kwamba mashabiki zake muweze kumfuatilia tu hapo mbele, atawafanyia kitu kizuri na atafikia malengo yake tu. Kwa kuna wachezaji wengi ambao wanajulikana kwenye dunia yetu. Kuna mchezaji gani ambao unaweza kumfuatilia na ukafikia malengo yake na ukawa kama yeye?
Mimi kwa sasa as a goat CR7.
Si.
Su.
Kwa unamfuatilia Cristiano Ronaldo ili uweze kucheza kama yeye.
Yaani Cristiano Ronaldo nilianza mfuatilia kipindi niko mtoto, na kipindi niko nacheza mpira nilikuwa naitwa Mreno.
Mreno.
Yeah, ndio jina niliyowahi kupewa na washikaji kabisa kambini kipindi na sakata soka pale kwenye timu za watoto, kwa sababu nilikuwa naua kabisa mpaka kaamua kunipa jina la Mreno.
Oh, kwa hiyo unawaambia nini mashabiki zako ambao wanakufuatilia kutokana na mwaka ambao tunakwenda kuingia, utawafanyia vitu gani na wategemee nini kutoka kwako?
Kaka kwanza mic unaisogeza sana mdomoni. Kwa hiyo asili uishushe kidogo kwanza, unasikia?
Utaikula?
Sawa. Isha hoji watu wengi. Kwa hiyo usio unaelekea kwenye mdomoni kwanza kaka. Hicho kiwe cha kwanza kwanza, unasikia? Okay, tuendelee ni hivi. Sawa, kwenye msimu ujao nikipata chance nyingi za kucheza game nitaonesha mazuri na timu yangu itakuwa bora sana na itakuwa na kiwango kikubwa sana kabisa na matokeo yataanza kuwa mazuri na nikipata chance sana za kucheza kwenye msimu ujao. Naombeni mashabiki zangu na mashabiki wa timu mzima watarajie mambo mazuri sana kama waliopata kwenye huu mwaka, kwenye msimu huu tulioacha, watarajie mengine mwaka ujao.
Oh, hapa nimeweza kukutana na mchezaji ambaye anaitwa CR7 Mreno. Amesema kwamba eti mwaka ambao unakuja ni mwaka wa matunda yake na ataweza kufika mbali sana na kazi ambayo anaweza kuifanya, pia kuwakilisha timu ya Leopard ataifikisha mbali na wataweza kuifahamu Ebembe to the world kutokana na kazi yake ambayo anaweza kuifanya. Unaweza kuambia mashabiki zetu wa TV yetu ya Jerry Podcast kutokana na kazi yako ambayo unaweza kuifanya, utawaambia nini?
Mimi cha kuambia cha kwanza wazidi kuwa support nyie nao bila wewe.
Okay. Usikose kusubscribe.
JA Podcast Online TV.